Wagalatia sura 2 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kisha baada ya miaka 18 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikachukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza Injili ni ili nihubiriayo katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au napiga mbio bure. Marko sura yake ya 10 na mstari wake wa 49. Yesu akasimama akasema, mumuite. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Amen. Somo yetu inasema simama, anakuita. Lève-toi, il t'appelle. Tukiongea maneno haya kuhusu lève-toi, maana yake s'élever, réveiller, ressusciter, veiller, paraître. Unapasha jua nini malengo, kwa sababu wanapokuambia usimame, maana yake ulikuwa umekaa ama ulikuwa umelala, lakini simama, ujishimamishe kwa kujisisimua, kufufuka, kuonekana. Ina malengo ama objectif, c'est pour agir, ama ni kwa kutenda. Ya kwanza ni kwa kutenda, ya pili kwa kuomba, ya tatu ni kwa kutembea. Na ili kwamba uombe, utembee, utende, inakulomba ujue mambo matatu. Jambo ya kwanza, Isaya sura yake ya 60 mstari wa kwanza. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Simama uangaze, kwa sababu nuru yako inafanya nini? Inakuja. Ili kwamba nuru yako ikuje kwako, kwa mlango wako, una deni moja, usimame na unaangaza. Maandiko yanasema lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Simama uangaze, kwa sababu nuru yako inakuja. Ile nuru inakuya kwa sababu wewe kwanza ulishaangaza. Zingine baraka tunaziishi ni kwa sababu kuna alama yazo ilishaonekana kwetu. Haleluya. Maombi yangu ni kwamba tusisimame kwa kuonesha giza, lakini tusimame. Maandiko yanasema wakati Yesu anapanda na wanafunzi kwenye mlima ili kwamba waombe, wakati Petro walifungua macho wakaona Kristo anabadilika, mavazi yake ni meupe, kichwa yake ama sura yake inaangaa. Kwa nini walitambua kama Yesu anaangaa? Ni kwa sababu walipiga hatua ya kutazama Kristo. Na anasema oncheni muone gisi ni mwema. Na mvinyo ya Yohane sura yake ya pili haina uzuri kama hauyaitumia kwa hii mvinyo ya pili, ili kwamba waseme ya kwamba ni tamu kuliko ile ya kwanza, ni kwa sababu wameitumia tayari. Mara mingi unaweza furahia dhambi ni kwa sababu hauyaonja wokovu. Jaribu kwanza kuonja wokovu. Jaribu kwanza kuamini Kristo. Jaribu kwanza kuacha maisha fulani ya giza na kuambatana na maisha ya nuru, ili kwamba uone uzuri. Parfois utajua valere ya nyota wakati giza haiyatokea. Giza ikitokea nyota inaangaa. Na maandiko yanasema ya kwamba ndani ya kitabu ya Yohane sura yake ya kwanza na mstari wa 5 ya kwamba kuna nuru inayopigana na nini?
Ase kuna nuru inayoonekana gizani, wala giza haikushinda nuru. Haleluya! Giza haikushinda nuru kwa sababu nuru ilionekana ndani ya giza. Leo dunia ni giza. Kanisa tuna deni ya kuangaa. Kama hatuangae hakuna utofauti yetu sisi Wakristo na wapagani. Yohane sura yake ya 9 maandiko yanasema kwamba aseme walitembea ndani ya giza wakakuwa, kwa sababu nuru haikukuwa juu yao. Kukosa nuru inafanya watu wanakuwa. Angalia Goligota alipokata Yesu roho, maandiko yanasema giza ikatokea kwa sababu mwangaza haikukua. Mesoma kitabu ya Mwanzo sura yake ya kwanza, wakati Mungu alikuwa katika uumbaji, maandiko yanasema ya kwamba akatenga nuru na giza, na kwa sababu aliona nuru ilikuwa vema, akaweka nuru kuwa mchana. Haleluya, ili kwamba iangazie. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura yake ya 5 na mstari wake wa 14, maandiko yanasema ya kwamba nyinyi ni nuru ya dunia. Ambia ile karibu yako, wewe ni nuru ya dunia. Ukiona mtu ndani ya giza, haiko ili kwamba na wewe utembee mgiza kama yeye, lakini makusudi ya Mungu ni ili kwamba umwangazie. Una deni ya kujua wangapi naangaziaka kwa siku, wangapi naangazia kwa juma, wangapi naangazia kwa mwezi, kwa mwaka. Mwaka inaenda isha, kuna bakia miezi 3 hii mwaka ishe. Una deni ya kujua ndio umeifikia mwaka ambao unakuja wa 2026. Ambia jirani yako nishafika ndani, na ushuhuda ushafika ndani, na ushuhuda kwa ndani. Anza panga maplan ya 2026, ndaenda pale, ndafanya kile, ushakuwa ndani. Sasa una deni ya kujua wangapi nimeangazia mu 2025 na wangapi ndaangazia mu 2026. Hauko pale juu ya kupoteza wengine, lakini uko pale ili kwamba uangazie. Kwa Galatia sura yake ya 2, Paulo alishaanza ubiri. 14 iko na ubiri. 14 na 9 jeru eneo na eneo. Mais après 14 maandiko nasema Paulo akasema sitaendelea na ubiri na siyapanda Yerusalemu niwafundishe wale wenye sifa, manake mitume, wale injili ninayo ya ubiri aisikie. Hivi ni mimi nahubiri mkatorza bani accorde kama eske niendelee mwa hii message. Il était docteur en parole. Mais alijua c'est possible uko unafundisha lakini uko wapoteza wengine. Unaweza uko unashauria lakini dérouter, uko na dérouter wengine. Mais lève-toi pour éclairer. Simama uangaze. Ndani ya jamaa yako angaza, ndani ya korale angaza, kwenye kazi angaza, ndani ya kazi angaza. Usikuwa absent en présence. Lazima ulimwengu ijue kwamba ule iko mdunia, na siku utatoka mwa hii dunia, dunia mzima iseme kama kuna mtu alikuwa Bukavu ametoweka, ametoweka. Ya pili, Jean chapitre 5 verset 8 anaambia ya kwamba simama, chukua gondoro lako ufanye nini? Utembee. Sasa usiangalie, lakini fais quelque chose. Simama ili kwamba utimize jambo fulani. Prends ton lit et fais quoi? Et marche. Mwingine langage, hii kitanda hakuna mwenye atakupelekea hayo. Miracle ya kutembea nisifanya kwako, me kitanda sitakubebea, we peke chukua hayo. Mungu anaweza kuokoa, me kushinda dhambi ni we peke.
Angalia butamu ya Yesu, angalia buzuri ya mbinguni. Na nilikuwa naambia Baba Sefase mercredi ambayo inapita, nilikuwa naambia ya kwamba hata mbinguni sikuwe, kuokoka tu ni faida. Batuambie mtu atakuwa anakufa na anapotea. Yes, okay, tunakubali kupotea. Me kama tu tuliishi utakaso mdunia ni faida, ni avantage yetu. Hakuna mtu tumemwambia tumekumbuka zambi ili kwamba ulete mafundisho ya kutuapuia musambi. Hatujaikumbuka na hatutaikumbuka. Yalikuwa faida juu ya butamu ya Yesu, tunaihesabu kuwa mavi, kuwa bure. Tuliyekuwa ndani pratoli ni responsabilite yako. Ndakupa ndoa, mewe ndio chunga ule mwanamke. Ndakupa ndoa, wewe ndio chunga ule mume. Kama utangoya nikupe ndoa na nikuchungie, usha divorce. Kama utangoya nikupe watoto na nikulelee, ulishakuwa balabala. Ambia jirani yako, kila mzazi mwajue chunga ni nani? Ni balabala. Si wanabaitaka les enfants de la manake rinjo nani? Njo mzazi. Ndio wanasema les enfants de la make ule rinjo nakuwa ule njo nakuwa nani? Shabale batoto wa balabala njo banani? Batoto ya ule bala. Juu ya nini? Mungu alikupa hapo. Me haukushere, haukukamata mamlaka, madaraka, responsabilite yako kama mzazi ya kulea. Kumbuke imeandikwa, usimwime mtoto fimbo na umfundishe katika njia iliyo sawa, wakati atakoma ataisahau. Soma Ayubu sura 1, alikuwa mwenye haki, mwenye kumwogopa Mungu, lakini pia alikuwa mwenye kuepukana na nini? Na mabaya. Kumwogopa Mungu ni mbegu Mungu anatia ndani ya mtu, lakini kuepukana na dhambi ni wewe peke. Ni wewe peke. Ni wewe peke. Lève-toi pour montrer à quoi tu es capable. Simama ili kwamba uoneshe ujasiri wako. Nini unaweza fanya? Nini unaweza fanya? Nimalizie hapa tuingie katika kipindi ya kuomba. Anaona Yesu anapita. Anaona gisi ni Yesu ndio anapita. Na kuona yake haikuwa sababu alikuwa na macho kama yako. Ni fujo yenye alisikia ndio ilimtuma kusema ya kwamba nani anapita. Manake batu bashapita, me mubupofu yangu fujo ya hivi siyaisikiaka. Nani ana? Nani ana? Nitabirie mtu mmoja hapa. Baraka yenye Mungu atakutendea, watu watasema tushasikia baraka. Me ya hivi, ya hivi, ya hivi hayaonekanaka. Miujiza ya hivi hayaonekanaka. Nani Daudi wa jamaa yako? Batasania we ni Mungere, kumbe ni mfalme pasipo kujua. Nani Estere wa jamaa yake? Sa mfalme analomba 127 fille bamu 127 rejo. Estere hata kama ana rejo atatokea. Oh, niambie mfalme, unalomba 127 filles selon 127 rejo yenye wewe unadirige, lakini kuko Estere haiko dirige na rejo zako, iko na dirige na rejo celeste. Wakati aumutie Mungu anamuweka. Inakutabiria Mungu akuweke ndani ya watu wa heshima, Mungu akuzidishe ndani ya watu wa maana. Aya, ambia jirani yako na wewe Mungu akuchomeke. Uipokee kwa jina la Yesu. Muwale watainuliwa, muwale watafika mbinguni. Yohane anaandika 144,000 Benye biko réservé kuingia mu ciel selon norme ya bajuif. Mi na weye hatuko mwa ile 144,000, shie tuko mu grâce, na maître wa grâce ni Jésus. Kama Jacques kuandika maandiko nasema wala Abraham hakututaja sisi, lakini kuna yule mwenye aliona anataka hata roho zambi ingali na kusumbua, anataka hata roho basha mtendea mabaya mbele ya katero, akasema Baba uwasamee, maana wajue walitendalo. Alikusamee na uyamuomba msamaha. Leo na mlomba msamaha, atavuta ya kale, anaanza mapya na weye. Sema ataanza mapya na weye. Ile nye baliandika iko njo weye. Anaambia Yakobo, siogope na kujua mjina yako. We si Yakobo, we ni Israeli. Bana kujua mpangaji, lakini one plus de 10 maisons utapangisha kesho. Bana kujua kesheni, lakini one ndoa ya magazemu njia yako. Wanakujua tasa, one watoto wasiokuwa na hesabu wenye watatoka mkiuno yako. Nani atasema amena? Mungu aima sapau aivalishe mwili kwako. Mengine haiko kwetu, lakini Mungu ataileta. Niongee nisiongee? Bartimayo alikuwa hana macho, lakini alikuwa na masikio. Ukiona hauna kenye bengine biko nayo, tumikisha vyenye uko navyo. Mie sina macho, lakini niko na masikio. Hauna wazazi, uko na Yesu, tumikisha Yesu. Hauna masomo, uko na Yesu, tumikisha Yesu. Jamaa yako hamuna jina, hamuna magari, hamuna pesa, ni ya bamasikini, tena bamasikini. Okay, mie Sheteyo nimesaliwa mufamie masikini, tena jamaa yangu njo jamaa ya mwisho mujamaa ya bamasikini, lakini ange iko pale anamwambia simama na nguvu uliyo nayo. Ayayayaya, sitakuongezea nguvu Sheteyo, ile yenye uko nayo njo utasimama nayo. Niambie mtu moya, hauna $100, uko na $10, anza nayo. Ayayayayaya, hauna za kuuza gari, uko na 1000 francs kulipa moto, wende. Hauna za kulipa taksi, uko na 500 francs kulipa bisi, ingia kukiti ya kwanza, wende. Kenye uko nacho njo heshima yako. Ambia watu watatu, sitarau kenye niko nacho. Kile kenye sina ni kia mwingine, kenye uko nacho njo kiako. Oh, biko na kanisa ya 10,000 personnes, ya 50 personnes, bile ni vyabo. Hii 500 personnes njo yetu. Na bufupi yako njo weye, na burefu yako njo weye, na bunene yako njo weye, na bwembamba yako njo weye. Zero complexe, zero complexe, zero complexe. Bien amina, kenye niko nakyo njo valere yangu. Ile sauti yako njo valere yako, ile masomo yako njo valere yako, ile jamaa njo valere yako. Linda okovu yako, ile okovu njo valere yako, ile okovu njo valere yako. Ayayayaya, batengia mabiro amena. Weye ile kushona yako, ile butayere yako njo valere yako, ile kukaribisha kubisi. Ayayayaya, nyawera place nani moto asikuzarau. Kenye biko nakyo hauna, me kenye uko nakyo njo heshima yako. Mie sione, me niko nasikia. Imani haikuye kwa kuona, imani inakuya kwa Acha nikuambie, mwa hii njia mulikuwa watu wa kuona ba mingi, lakini mulikuwa kipofu umoya. Niongee na weye, ukiona bulema yako iko ini kuliko mavalere ya wengine, maana Kuko fils unique mwenye alitumwa juu ile bulema yako unique, juu akufanye mwana wa upekee. We, ya. Maandiko haiseme wanaokoka wanaleta furaha. Atakayeokoka analeta furaha mbinguni. Wewe ndio utaintroduire joie mbinguni. Na kama mtu akimtumikia Baba, Baba, tumikisha vyenye uko navyo, njoo heshima yako, njoo grandeur yako. Tujiue, tujizike. Sikia, sa Daudi anaingia kutroni, bipofu na bilema bakampinga, naye akasema mufalme wangu bilema habataingiaka, murenye yangu kilema kipofu hataingiaka. Mefibosheti akapata accès, nishafundisha pale sana, akaingia Jerusalem. Tuache pale. Mebubaya Daudi na Mefibosheti c'est parce que anamuita juu amupe chakula, me hamuite juu amtoshe yako bulema. Manake Mefibosheti atakula kumeza ya Daudi, lakini anabakia kilema. Bien-aimé dans le Seigneur, kukula chakula ya Yezebeli haitakufanya vrai prophète, itakufanya nabii wa uongo. Heri ukose chakula ya Yezebeli ubakie na jificha pamoja na Mungu. Ngwani ambie Mefibosheti, utaingia mupale royal, utakula vya kifalme, mebulema itakutoka hako. Lakini mimi napenda Yesu, parce Yesu maandiko nasema akatembea na Bartimayo, manake akaenda naye. Juu aende naye hakumupatia chakula, akamtosha ko bulema ili kwamba atembee naye. Yesu hatakuita tu anakuita, me atakuokoa kwanza. Sababu lema ya dhambi inakutoka hako, anatembea na weye. Njome Bartimayo akasema, fils de David, aie pitié de moi, parce que baba yako David alisema. Après Jericho Yesu alikuwa anaenda Jerusalem. Na baba yake David alisemaka bipofu na bilema bataingiaka wapi? Jerusalem. Me ukinisamee ndaingia. Bien-aimé dans le Seigneur, ukiona mwenzako ndani ya dhambi, habari njema. Kama haokoke, usimshimange, usimtupe, kwa sababu mwenye anatutia Jerusalem ni yule mwenye anatusameaka. Akitusamea tuweka pale. Ukiona masaifu kumwenzako, hapana muua juu ya ile masaifu, uwa ile masaifu, muache yeye. Nani atasema amena? Naye akasimama akatupa koti yake, lève-toi t'appelle. Mimi naambia mtu mwa mahali hapa, leo ni siku ya kusimama na kuingia muwito yako. Leo ni siku ya kusimama na kuingia munjia ya Kristo. Hata kama mimi nakuita, ukibakia kando ya njia utabakiana appel, mais changement haitaonekana kwako. Transformation haiko resultat ya appel, transformation ni resultat ya wito. Si kila aitaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia, bali ni ule afanyaye mapenzi ya Baba aliye juu. Chakula yangu ni kuifanya mapenzi ya Baba. Yesu anakuita, me ukibakia kando ya njia utakuwa na wito me mlemavu. Ili kwamba bulema yako iishe, tosha kwanza koti yenye ulikuwa natia amo vya kulomba. Bien-aimé, hii koti ni bisababu. Leo ndakubiri koti nini? Bisababu. Niko na zini juu sina basasi ya kunuzia mafuta. Bisababu. Balinifukuza munyumba nikeba makuta juu nilipe garantie. Bisababu. Juu bwanangu haiko romantique, nilitoka mundoa yangu. Bisababu. Juu bibi yangu anazeeka, niliona kashone kamoto nini? Kamoto moya. Bisababu. Bisababu. Mimi nakuwa masikini juu sikusomaka. Bisababu.
Nilianguka jua linijaribu sana nikaregea. Bisababu tarehe ya leo sikukuya kumapambasuko, bebe alilia sana bisababu. Sikukia muibada, sheria lilamukia kunyumba bisababu. Sikutoa moja ya kumi juu nilikuwa Kristo nikauza mo karibira bisababu. Tarehe tosha bisababu uone neema ya Bwana. Tosha bisababu ndani ya huduma yako. Yesu anakuita lakini tosha bisababu. Yesu anakuita lakini tosha bisababu. Utakuwa na wito na itaheshimilika kama uko na bisababu. Oh, mimi nagonjwa estoma, mimi nakula sana ndio maana sifungake bisababu. Oh, sionake sana ndio maana sisome Biblia bisababu. Hata kama nakuita tosha bisababu. Oh, siaolewa juu niko wa mfupi, siaolewa juu niko wa mrefu, siaolewa juu niko wa munene, siaolewa juu ile ni bisababu. Ile madhaifu yako kuna watu biko nayo lakini balifata Yesu. Ambia jirani yako priorite ni kufata kwa Yesu. Fata kwa Yesu. Acha bisababu. Aya musekanti eleve upate 30%. Sikia bisababu. Bakobo papa habakuwe na akili bisababu. Tena uko najitapia 50%, unasema zile zetu za bajene, zile zetu za bajene. Bisababu. Bisababu. Oh, ningilikuwa bien na mariage, mais Dieu maskini turendezane. Tarehe ya leo Mungu aondoe bisababu vyote na yako kutie nguvu. Ile zambi haitoshe ndani yako. Acha bisababu uone heshima ya Mungu. Acha bisababu uone grandeur ya Mungu. Na bariki wadada wa ile kanisa. Hautarendera juu kwenu hakuna kitu. Wewe utakuwa wa maana ndani ya jamaa yako. Hautabebesha mimba juu kwenu hakuna kitu. Wewe utakuwa wa kwanza kufanya ndoa ndani ya familia yako. Hautabakia ndani ya zambi juu tate yako alikufa mlevi. Wewe utaleta wokovu ndani ya jamaa yako. Wewe utaleta wokovu ndani ya jamaa yako. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Unataka nikufanyisie nini? Nataka nione. Pale pale akaona. Wengine watapakaliwa matope ili kwamba waone. Wewe bila matope utaona. Mimi naambia mtu mmoja, bila matope utaona. Bila matope hautafanya dhambi na utainuliwa. Hautakosea Mungu na utaendelea. Sema ndio. Sema ndio. Hatutafanya mankiona. Hatutagusa dawa. Tutatumikia Mungu na nguvu za kweli, za originale. Hatutatiliwa matope, lakini tutaona. Simama wima niombe juu yako. Ya maana aliniita. Ya maana aliniita. Ya maana saa aliniita nilitoka kando ya njia. Ambia jirani yako usikie kwa Yesu na kando ya njia. Ambia tena usikie kwa Yesu na kando ya njia. Mwambie acha kando ya njia. Ingia munjia. Ukiingia munjia utakutana njia kweli na uzima wa milele. Pourquoi Bartimayo alifuata Yesu kisha kuona? Parce que Bartimayo alijua kando ya njia nilikuwa napokea vitu lakini sione. Huyu mwenye ananitia munjia kisha ananionesha, acha nimfuate. Parce que bien aimé dans le Seigneur, kuna mtu ataacha Yesu juu aende témoigner. Mais si tutaenda na Yesu mtémoignage. Tutaenda na Yesu mtémoignage. Tutaenda na Yesu mtémoignage. Ba papa impoli basikuhonge pesa, uuze manyumba, ache Yesu mtémoignage. Tumika na mikono yako. Yesu akuinue, umkuyane mtémoignage. Kuko matémoignage za kuacha Yesu.
Sûr, tu as témoigné, mais tu as accepté de laisser Jésus dans votre témoignage. C'est pas muro najua, c'est parce que ulikushe naye njo alikuoa. Mais kuna wale walijichunga na wakaingia mu mariage. Muweye unajua kama ulifanya manyanga ku frontiere ili kwamba uingize vitu, bien sûr unapata makuta, tu vas témoigner la richesse, mais uliacha Jésus. Ambia jirani yako, tutatembea na Yesu mtémoignage zetu. Yesu ni Bwana wa mabwana. Hakuna.